Mimi leo mnaweza kuona labda makamu wa rais ndio labda ndio ulionivutia. Huu haulipi school fee ya mwanangu. Mimi nilikuwa nimefanya kazi humo serikalini, nimekuwemo, nimeanza mwanasheria wa kawaida, nikawa naibu mwanasheria mkuu na katibu mkuu wa Wizara ya Sheria kwa miaka 9. Nikaenda kuanzisha ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, nikawa mkurugenzi wa mashtaka miaka 9. Nimekuwa mwanasheria mkuu kwa miaka 4. Na hapo katikati mimi Zanzibar, mkisikia serikali inakusanya mapato, mapato yameongezeka, ndio nilioanzisha ile chombo cha kukusanya mapato, Bodi ya Mapato ya Zanzibar, sasa hivi inaitwa Mamlaka ya Mapato. Mwaka 97 nilikuwepo pale miaka 6. Serikali iliniamini kuwa muanzilishi wa Bodi ya Mapato Zanzibar. Lakini ilipofika siku ya kusema kwamba no, wananchi wa Zanzibar haki zao ni hizi, maslaha yao ni haya, sikuvutiwa na maslahi ya nafasi ya mwanasheria mkuu. Nikawaambia mimi si mwanasheria mkuu wa Chama cha Mapinduzi, mimi si mwanasheria mkuu wa aliyeniteua, mimi ni mwanasheria mkuu wa Wazanzibari kulinda haki zao na maslaha yao, na ninapoyaona kwamba hayatimizwi, huu wanasheria mkuu huu hautimii hata sanda yangu. Nimetoka hapo nikapewa heshima ya kuiwakilisha Afrika nzima katika chombo kinachoendesha shirika la Umoja wa Mataifa la ubunifu, wanaita World Intellectual Property Organization, Geneva. Nikaenda kuwa mjumbe katika bodi ile ya watu 7, mmoja kutoka kila bara au zone. Mimi nikaingia kwa niaba ya Afrika na nimegombea nafasi hii na watu 129 wa Afrika nzima, lakini wakasema wewe ndio utatufaa. Nimekuwa kule kwa mkataba wa miaka 6, lakini kabla mkataba haujamalizika wenzangu waliponiambia, bwana, tunaona wewe mahali mkaondoka, njoo tufanye kazi, tupeleke dhamira mbele hii, tuwahudumie, tuwatumikie wananchi wetu na wenzetu. Nikasema elimu ni dhamana, na kwa vile mimi ninayajua yanayohitajika, wacha niache yote haya niende nikaungane na wenzangu tupeleke nchi mbele.